SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tutawahakiki wote na tutakuwa na mfumo hapa wa kielektroniki hapa. Machinga ukifanya uhuni kwenye jambo hili, wewe nenda ukafanya umachinga mtaani kwenu, hapa hautakuja. Kwa hiyo waombe wote, na hasa ninyi viongozi, mnajua namna ambavyo hili jambo limewahangaisha. Mnajua machozi ya watu wenu kwenye hili jambo, namna mlivyoomba, jamani, tuombe muwe na hekima, msivunjie watu, ni maisha ya watu. Sasa kiongozi ukija ukarumulika kwa watu wajinga wakaharibia kazi yako, tusiruhusu. Hapa tutajenga. Ndio maana leo mmeona CRDB benki wako hapa. Nimeona hapa Mary Maganga yuko hapa. Huyo. Tutakuwa na taasisi za fedha hapa kama 10. Mabenki yote watakuwa benki NMB, CRDB, benki ya WCB, benki kama 10, ATMs na viofisi vyao. Tutakuwa na ofisi ya ninyi viongozi wa machinga, ninyi mtakuwa na ofisi hapa. Na ofisi ya biashara, baadhi ya maafisa wake watakuwa na ofisi yao hapa. Yeye atabaki kule kwenye jiji, lakini idara yake ile baadhi watakuwa hapa hapa. Kutakuwa na kasehemu ka kituo cha polisi hapa hapa ndani. Tutakuwa na sehemu ya kunyonyesha kwa wale machinga ambao wana watoto wadogo. Kama ana mama kama huyu hapo, anataka mtoto wake anyonye, kama tu huyo mama ananyonyesha, shughuli inaendelea. Mvua kama hizi mnazoziona hazitawasumbua. Jua kama hili ambalo linatuhangaisha haitawasumbua. Lakini inahitaji uaminifu mkubwa. Bado tunaendelea kushauriana na kupata ushauri namna gani hapa umiliki wake ufanyike, ili asije akatokea machinga ana kibanda hapa hapo amwambia mtu mjini, mimi nipe shilingi 50,000 kwa mwezi na kuachia pale kwa mwaka 600,000. Nadhani mmemsikia yule bwana. Mnanielewa? Sasa kama yule bwana katika hali alionao ana majibu sahihi na amesema kwa nguvu haiwezekani. Kwaona alisema hili mapema mkurugenzi. Maana kuna wewe kuhangaika alafu watu hapa akaenda akatafuta huko watu wafanya biashara, anambia hivi pale wanapataje nafasi? Unakuwa na mtu ana frame yake huko kwa machinga. Machinga anapitia mshiko wake mwisho wa mwezi, anachukua 100,000 anakunya mfukoni, anakuja hapa anazurura zurura, hapa anaenda kuzurura stendi kule soko la Ndugai. Huo mzaa, huo mchezo tukikubaini hapo utapaona kituo cha polisi, utapaona ICU ya hospitali. Kwa hiyo niwaombe kabisa na niwaambie hapa macho makavu kabisa, msije mkafanya uhuni kwenye hili jambo. Taarifa zote tunasajili na mienendo yenu tunafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu tunajua machinga wako kule mjini wanauza bidhaa za watu wa madukani. Anajifanya pale machinga lakini ana mzigo wa milioni 15. Anaenda jioni anapigiwa hesabu, mwenye duka anachukua cha kwake, machinga anachukua cha kwake. Hapa tutaruhusu. Hapa tutawapata watu halisi. Na viongozi mnajuana. Msije mkaentertain watu wajinga wakatuharibia hili jambo jema. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo muelezane na tutapeana hapa semina. La mwisho, kiongozi wa machinga hapo umesema machinga wanazaliwa kila siku. Ni kweli. Na mkaomba tuendelee kujenga haya maeneo. Kweli kabisa. Lakini ategemee mtu aingie hapa ni machinga ya miaka 15 afikishe miaka 60 yuko hapa hapa. Watu wanazaliwa kila siku, ni lazima machinga anayekuja hapa ajue kwamba upo wakati wa kutoka. Hautastaafu ukiwa hapa. Hautastaafia hapa. Na penyewe utakuja kwenye utaratibu. Ili tuwe na, ni lazima hilo jambo mjue kwamba tunataka siku moja tuseme tajiri yule anapohojiwa anasema mimi nilianzia umachinga, sisi ndio wamachinga wa mwanzo kwenye ile soko, kwenye hiyo sehemu. Lakini kutokea hapo nikaenda kwenye duka. Na bahati nzuri mnajua machinga wanazaliwa kila siku. Wamemaliza mwaka huu la 7, wamemaliza mwaka huu form 4, wamemaliza mwaka huu vyeti, diploma, degree, wapo.
Je, wewe ambaye tunakuleta hapa unajiandaa upate na wajukuu ukiwa hapa? Hapana. Hapana. Mtakaa na wenyewe pia, takaa na viongozi na machinga wote tukubaliane. Upo wakati ambao utajua kwamba hapa sio kwako, ili upaandae kwako. Hapa ni mahala ambapo huna chochote, huna nyuma, huna mbele, tumekuja kwenye kustiri. Ili kesho pia aje mwingine, aje mwanao.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.